Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi, iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuza tu kwamba simulizi hii hapa tupo episode ya tatu leo YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kama utatembelea huko kwenye application ya SMX app, basi simulizi hii utakuta imefika mwisho kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada mzee Gantri pamoja na mtoto wake Raul kutukuta mimi na Sare tumeshikana mikono pale benki, ghafla alianguka pale pale. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Kila mmoja alikuwa anamuita mzee huyo kivyake tulipokuwa tunamdaka kabla hajaanguka chini na kumkalisha kwenye kiti, na kwa alikuwa amejishika kifuani upande wa moyo wake kuashiria kwamba kuna maumivu ambayo alikuwa anahisi katika upande huo. Ngoja ngoja niite ambulance. Meneja wa benki alizungumza vile na kwa alikuwa anataka kutoka. Hapana meneja, usijali kabisa, ni tatizo ambalo huwa linanipata hasa nikishtuka. Raul, naomba nipatie dawa zangu zipo kwenye gari kule nje. Sawa baba. Rauli alijibu vile na kisha kukimbia nje kwenda kuchukua dawa za babake. Nikabaki mimi pamoja na Sari tu ambaye huyu alikuwa anampiga piga tu babake begani kumtuliza. Sari, ulikuwa wapi? Baba yake alimshika mkono Sari na kisha kumuuliza vile. Nilipata ajali baba, kuna mtu alinisaidia na nikapoteza fahamu kabisa. Mbona sasa hukutujulisha? Unatupatia wasiwasi mimi pamoja na mama yako mwanangu. Sikuwa na simu kabisa baba ya kuweza kuwasiliana nanyi. Vitu vyote nimepoteza. Sawa mwanangu, muhimu tumekupata tu, haujaumizwa kweli? Ni kidogo tu baba, sio pakubwa. Inabidi ukamwone daktari. Hapana baba, nimeshapata matibabu na nimepona kabisa. Ni nani huyo ambaye aliyekusaidia binti yangu? Nimpe zawadi. Ni nani niambie? Mzee Gantri alimuuliza pale binti yake Sari ambaye huyu aligeuka na kisha kunitazama mimi kwa sekunde kadhaa. Nadhani alikuwa ananipatia taarifa kwa njia ya macho kwamba alikuwa anataka kumwambia babake kwamba mimi Paulo ndiye niliyemsaidia jana huyo Sari, lakini sikumruhusu kabisa. Nilimtikisia kichwa kumwonyesha ishara kwamba asiseme chochote kile kuhusiana na mimi. Wakati ule Rauli akaingia na kisha kutukuta mimi na Sari tulikuwa tunatazamana, akanikata mimi jicho kali kweli kweli kijana huyo. Hapana baba, sikumbuki kabisa ni nani ambaye alinisaidia, maana wakati huo nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa. Basi abarikiwe sana huyo mtu aliyekusaidia. Kama ni wa kike ama ni wa kiume, basi abarikiwe tu, maana mama yako asingepata amani kabisa asingekuona. Kwani baba, mlikuwa mmeshatuma pesa tayari? Sari aliuliza vile, na babake alishusha pumzi ndefu akamtazama meneja. Sio mbaya, nilikuwa nataka nikuone tu binti yangu, lakini pesa zimeshaenda. Hapana mzee wangu, nilikuwa sija confirm details za mwisho, kwa hivyo pesa zako hazijakwenda bado. Nadhani binti yako angechelewa kidogo tu basi hilo lingetukuta. Kwa hivyo nimesha cancel muamala, pesa zenu bado ziko salama kabisa. Meneja alizungumza pale, wote tukashusha pumzi ndefu, na wakati ule mimi nikatoka taratibu ndani ya ofisi hiyo ya benki na ndani ya benki hiyo, maana niliona kwamba nilikuwa sihitajiki tena. Kile ambacho nilikuwa napaswa kukifanya nilikuwa nimeshakifanya tayari. Nilitoka na kisha nikiwa natembea kutoka kwenye maeneo ya benki hiyo nikatafuta usafiri wa kunirudisha nyumbani. Nilikuwa natafakari mambo mengi ambayo haya yalikuwa yamenitokea, maana kazi ndiyo ilikuwa ni basi tena. Paulo, Paulo, mara nikasikia nikiitwa nyuma, kugeuka alikuwa ni Sari. Naam Sari. Nikasimama akanikaribia, maana alikuwa ananikimbilia muda ule. Mbona hata hujaniaga na unaenda wapi sasa? Nimeona niwaache nyinyi wanafamilia, mimi nielekee zangu tu nyumbani. Kwani leo hauendi kazini Paulo? Akaniuliza Belisali, nikamtazama na nilikuwa na tabasamu tu. Nimeacha kazi na sitofanya tena pale kwenu. Kwa nini? Kwa nini Paulo? Sio kwa ubaya kabisa Sari, ni maamuzi yangu tu. Nilimdanganya vile kusudi mambo yasiwe mengi, maana ningemwambia kama nilikuwa nimefukuzwa kazi, lazima singekubali kabisa, angemfuata babake na kumweleza. Sari aliniangalia machoni kwa sekunde kadhaa kwa umakini kabisa. Alikuwa anathibitisha kama kile ambacho nilikuwa nazungumza kwa mdomo wangu kama kilikuwa kinafanana na ukweli ama nilikuwa namwongopea. Unanidanganya Paulo.
Kwa nini sasa nikudanganye Sari? Lakini mbona macho yako yanaonyesha kabisa kwamba hujaacha kazi? Ni baba amekuachisha au? Hapana, nimeacha mwenyewe Sari. Ama ni kaka Rauli ndiye aliyekuachisha? Hapana, ni mimi mwenyewe tu Sari. Sio kweli Paulo kabisa. Sari akanijibu vile wakati ule babake na kakake Rauli walikuwa wanatoka ndani ya benki. Sari, tuondoke. Rauli alimuita vile mdogo wake Sari. Nenda kule wanaitwa na kakaako. Tunakwenda wote Paulo. Sari akanikamata mkono na kisha kunivuta kwa lazima. Sari, Sari hapana bwana, naomba niache. Nilimsihi sana Sari, lakini msichana huyu mbishi wala hakuweza kabisa kunielewa. Baba pamoja na kaka yake walibaki tu wanamtazama tu wakimshangaa mpaka tunafika kwenye gari ambalo walikuwa wamesimama. Baba, ni kwa nini umemfukuzisha kazi Paulo, na ni kwa kosa gani ambalo limemfanya afukuzwe kazi? Sari mzee Gantile alikuwa anataka kujibu. Amechelewa kazini. Raul akadakia pale pale na kujibu kabla babake hajamaliza sentensi ambayo ilikuwa anahitaji kuzungumza. Sasa kaka, hiyo ndio sababu ya kumwachisha kazi mkaka wa watu wakati amechelewa kwa siku moja tu. Mnajua alipatwa na kitu gani mpaka alichelewa kazini baba? Sari, nilikuwa najaribu kumnyamazisha Sari, lakini msichana huyu hakutaka kabisa kunisikiliza. Hakutaka kabisa kumsikiliza hata babake na kakake. Babake na kakake walitazamana tu. Mzee Gathiri alionekana hana tatizo, lakini tatizo wazi kabisa lilikuwepo kwa huyu kaka mtu ambaye ni Rauli. Unapingana na maamuzi ya baba Sari, si ndio? Hebu panda kwenye gari twende bwana, kwani huyu kijana ni ndugu yako ama ni nani yako huyo? Mbona hata rangi zenu hazifanani? Rauli, unatamka maneno ya kibaguzi kisa huyu sio Muhindi. Baba, naona tazama tu jinsi mtoto wako anavyombagua huyu Paulo. Sari alizungumza vile, nami nikaona sasa walipokuwa anaelekea sio pazuri kabisa. Ikabidi sasa nijichomoe kwenye mkono wa Sari kusudi niondoke zangu, lakini Sari akanidaka tena mkono wangu pale pale. Yameisha Rauli, muombe samahani mdogo wako. Baba yake mzee Gathiri alimgeukia Rauli akinitazama na mimi pia, na kisha alikuwa anamtazama pia na mdogo wake huyu Sari. Samahani, akatamka tu neno juu juu na kuingia kwenye gari akiwa mwenye hasira kweli kweli. Wote pandeni sasa kwenye gari, Mzee Gathiri alituambia mimi pamoja na Sari. Mimi nilitaka kukataa, lakini Sari hakuniachia mkono wangu. Ikabidi tu niingie kwenye gari, na kwa bahati mbaya nikaingia mlango wa katikati ambao huwa alikuwa ameingia Rauli, maana alikuwa amegoma kabisa kuendesha gari. Sari alipanda mbele kuendesha gari. Nilikaa na mzee Gathiri tukaondoka na mwendo wa kasi ndani ya gari hilo kubwa la kifahari Land Cruiser V8. Tukiwa ndani ya gari sasa, nilikuwa nimekaa kiti kimoja na Lauri. Alikuwa ananitazama kwa hasira kweli kweli, na kisha akanionyesha ishara ya kidole nitege sikio ili kusudi aninong'oneze kitu. Nikasogeza kichwa changu na sikio langu kumsikiliza. Akasogeza kichwa chake sikioni mwangu na kuniambia, na kutahadharisha kwamba kaa mbali na mdogo wangu. Akaniambia vile huku akiwa ananinong'onezea sikioni, na mimi nikamtazama tu nikiwa natikisa kichwa changu. Wakati ule gari lilikuwa limefika mpaka kwenye duka lile ambalo nilikuwa nafanyia kazi. Tulishuka wote na kuingia kwenye duka, na kisha mzee Gathiri akatuaga na kuondoka zake kwenda kumpokea mke wake, yani mamake na Sari, ambaye huyu alikuwa anatoka nchini India kwa walipoenda likizo kidogo kwa babu pamoja na bibi yake na Sari. Haraka sasa nikaanza majukumu yangu kama kawaida kama awali. Ilikuwa ni mara baada ya kurudishwa tena dukani kwa msaada wa Sari. Kama ingekuwa ni mapenzi yangu mimi binafsi, nadhani nisingerudi kabisa kwenye duka hilo, hasa kutokana na kauli zile ambazo Rauli alikuwa amezitoa, ambaye ni kaka wa Sari, za kibaguzi ambazo hizi ziliniumiza kweli kweli kutokana na Utanzania wangu tena ndani ya nchi yangu mwenyewe. Lakini sikuwa na namna, kwa sababu hata nikiacha hasara itakuwa ni kwangu mimi mwenyewe tu. Kwanza nilikuwa nadaiwa kodi, nilikuwa nadaiwa pia mahitaji yangu mengine muhimu ya kimaisha kama vile kula pamoja na kunywa na kuvaa na kadhalika. Idi alionekana kukasirishwa kweli kweli na kitendo cha mimi kurudishwa tena pale kazini. Akawa sasa ananikwepa kwepa, lakini akawa hana namna zaidi ya kukubaliana tu na ukweli. Na sio hivyo tu, hata baadhi wengine pia walionekana kutofurahia kabisa mimi kurudi pale kazini. Paulo, Sari akaniita vile. Naam boss, nilimwitikia vile na kumfuata kumsikiliza. Kuna ishu hapa ya kumchagua msimamizi wa wafanyakazi wengine. Sasa mimi nimekuwa na unafaa sana wewe kuongoza wafanyakazi wenzako wengine. Nimekuchagua rasmi kabisa kwa msimamizi, na utawaangalia hao wengine wote na kuhakikisha kuwa hakuna wizi wala mtu yoyote anayezembea kazini. Lakini hizi kazi nyingine ufanye tu kidogo, sawa? Kazi kubwa itakuwa ni kusimamia. Hapana Sari, mimi naomba mchague mtu mwingine. Mimi sina muda mrefu hapa kazini. Haitakuwa imekaa sawa hiyo, unajua. Nina wiki moja tu hapa kazini.
Kuwa na muda mrefu ama kutokuwa na muda mrefu kazini sio hoja. Hoja ni kufanya kitu kwa moyo. Sasa kama mimi nimekuwa na wanastahili na wanafaa kutokana na uaminifu wako, ina maana kwamba nimekosea kukuamini ama? Hapana, sio kwamba umekosea. Nilimjibu vile na huku alikuwa ananitazama na kutikisa kichwa kunisikitikia, na kisha kanipita na kwenda kwa wafanyakazi wengine. Wakati ule Rauli yeye alikuwa ndani kwenye chumba cha ofisi. Jamani, naombeni mnisikilize kwanza. Sari alizungumza vile. Wote waliacha kazi zao na kumsikiliza tu msichana huyo wa Kihindi, na mimi nilibaki nikiwa najikuna tu kichwa nikiwa sina namna ya kukwepa kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza msichana huyo. Aliendelea tu kuzungumza. Sasa kuanzia leo hii Paulo ndiye atakuwa anawasimamia kazi zenu wote na kuangalia angalia tu mnavyoendelea na majukumu yenu, na mtakuwa mnamkabidhi mahesabu yote yeye, na ndiye atakayenifikishia mimi. Sawa sawa. Na kama kuna mwenye changamoto yoyote anaweza kumfikishia Paulo, halafu yeye ndio atanifikia mimi moja kwa moja. Sawa? Sawa dada. Sawa. Haina shida bosi. Wafanyakazi wenzangu walikuwa wanaitikia vile kila mmoja kwa wakati wake, na walikuwa wanatazama na tazama tu. Nani amesema hayo mambo? Mara Laula ilitokea ofisini kwake mara baada ya kusikia maneno ya ndugu yake huyo. Ni mimi hapa ambaye nimependekeza. Sari alimjibu vile. Basi umechelewa sana. Mimi nilikuwa nimeshampata mtu wa kazi hiyo na ni huyu hapa anaitwa Rehema. Rauli alimwonyesha msichana mmoja mfanyakazi mwenzetu, na Sari yeye alikuwa amejishika kiuno tu anamtazama tu kaka yake Rauli. Kwa sasa kaka alikuwa ananisubiria mimi niseme kwanza ndio uje na mtazamo wako na wewe ama? Usibishane na mimi mtoto wa kike, sawa? Nililoliamua mimi nimeamua, sitaji maelekezo mengine. Rehema, kuanzia sasa hivi utakuwa ni msimamizi mkuu wa wafanyakazi wote hapa ndani. Utasimamia kwa kufuata maelekezo yangu mimi, sawa? Rauli alimwambia vile msichana huyo na huku alikuwa anamshika begani. Sawa. Rehema aliitikia vile na huku alikuwa anatikisa kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa anakubali. Mimi sikubaliani kabisa na hilo. Sari alikuwa anahitaji kuendelea kuzungumza, lakini pale pale akadakiwa. Ni sawa Sari, niko sawa kabisa. Acha Rehema ifanye kazi yake, na msikilize kaka yako yuko sahihi kabisa kwa kile ambacho ameamua. Nilimkatisha sentence yake Sari. Haya, wote sasa muendelee na majukumu yenu, mimi ndio mkubwa humu ofisini, neno langu ndio sheria na kauli ya mwisho. Rauli alizungumza vile na kila mtu aliitikia na kutawanyika kuendelea na majukumu yake, lakini Sari alibaki tu amesimama tu akiwa anamtazama huyu kaka yake Rauli, naye Rauli alikuwa anamtazama tu mdogo wake huyo Sari, akamcheka kwa dharau na kisha akarejea ofisini kwake kuendelea tu na majukumu yake mengine. Sari alitoka dukani mbio mbio akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Mimi wakati huo nilikuwa nafutafuta tu vumbi kwenye kompyuta ambazo hizi zilikuwa zimelazwa chini, na huko nilikuwa namtazama Sari anavyoondoka. Nilikuwa natamani kumsemesha lakini sikuweza kabisa kutoka. Unashangaa nini? Mbona hufuti vumbi vizuri? Nilishtushwa na sauti ya kike jamaa yangu iliyonikaribia kweli kweli. Kutazama vizuri, alikuwa ni Rehema ambaye huyu alikuwa amejishika kiuno tu. Samahani sana kiongozi, nilimjibu vile na kisha kuendelea tu kufutafuta kompyuta. Huyu mwanadada aliachia sonyo kali kweli kweli, kisha akaenda kukaa kwenye kiti. Alikuwa anakunja nne kututazama tu na huku alikuwa na chati na simu yake. Siku iliisha vile tu mpaka majira ya jioni. Tulipomaliza kazi sote tulipewa pesa zetu kama kawaida, tukaruhusiwa kuondoka taratibu. Nikaondoka na safari ya kwenda stendi ya daladala kusubiri gari ikaanza. Nikiwa nimesimama kituoni sasa ndipo nilipoona ile gari taxi ambayo ilitubeba jana, na dereva yule alitoroka na simu za Sari pamoja na pochi yake ambayo hii ilikuwa na pesa zake. Ilikuwa imepaki na subiri wateja. Ikabidi sasa nisogee na kisha kutazama vizuri. Nikamwona huyu dereva naye alikuwa anageuka na kisha kunitazama. Hatimaye sasa nimekukamata, nilimwambia vile dereva, na kisha akashuka na kuanza kuliondoa gari, nami nilikamata mlango wa gari na kulishikilia. Nilikuwa naburuzika, watu wote stendi walikuwa na shangaa tu. Nilishikilia tu lile gari kwenye kioo cha side mirror na huko lilikuwa linaondoka. Watu walikuwa wananishangaa kweli kweli na kupiga mayowe tu. Yule dereva alikanyaga mafuta kujaribu kuliondoa gari, lakini nikauwahi mlango wa mbele wa upande mwingine wa abiria niliufungua na kisha kuingia ndani ya gari. Likaondoka na huko mlango alikuwa umeachwa wazi vile vile. Unaniharibia mlango wewe, akanikaribia vile kwa jazba kweli kweli. Yeye nasema kwamba bora uharibike tu mlango, hakuna namna nyingine. Si unakataa kusema mae, wewe ni dereva wa Uber kweli ama ni jambazi tu wewe? Nilimjibu vile, hata sijui ujasiri huo nilikuwa nimeutoa wapi, pamoja na mwili wangu mdogo mdogo tu mbele ya dereva huyo mwenye mwili mkubwa na kifua cha mazoezi. Kichwani alikuwa amenyoa upara uliokuwa unang'aa kweli kweli. Nilikuwa najiamini sana.
Gari aliyumbisha mara kadhaa na kusudi lake mimi niangukie chini kwa nje, lakini hilo halikuwezekana. Nikauvuta mkanda na kujifunga kabisa. Ikabidi asimamishe gari maana kuweza kabisa kuendelea na safari. Wakati mlango ukiwa wazi nimeufungua tu, lazima ungejibamiza kwenye magari mengine na kung'oka, ingekuwa ni hasara kwake. Unataka kitu gani wewe jamaa? Kwani umenisahau kwamba mimi ndio yule ambaye ulitupakia jana na yule dada ukamwibia simu na pochi yake wakati tumenusurika kupata ajali? Toka kwenye gari langu bwana. Jamaa alikuwa anataka kunifunga mkanda kusudi anisukume niangukie nje. Nikawa nakomaa naye tu, akanipiga ngumi moja ya kifua, nami nikajadili sana kumzuia asifanikiwe hilo kunifungua mkanda, na kwa bahati nzuri kwangu na mbaya kwake, askari wa doria barabarani wanaozunguka kwa kutumia pikipiki za polisi walikuja mpaka tulipo sisi. Walikuwa na bunduki zao wakiwa wamepakizana wawili, mmoja akashuka. Mbona mnahatarisha usalama wa watu wengine barabarani kwa kuendesha gari hovyo? We dereva umelewa na we kijana vipi? Hebu shukeni haraka. Askari alituamrisha vile, tukashuka na mimi na yule dereva sasa tukiambiwa tunyoshe mikono juu. Mna dakika moja moja tukutoa maelezo kabla tujawapeleka kituoni. Askari mwingine ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye pikipiki alituambia vile. Watu walikuwa wanatushanga kweli kweli, sio wa kwenye magari na sio watembea kwa miguu. Afande, sikiliza. Huyu dogo kanikuta napakia abiria pale stendi, ghafla tu akanivamia na kutaka kuniibia pesa. Sasa nikawa naondoa gari haraka kumkwepa, hata sijui ni kibaka huyu. Yule dereva alinichongea vile kwa askari. Wewe dogo ni kibaka eh? Akanigeukia mimi askari. Hapana afande, mimi sio kibaka wala mwizi, lakini huyu dereva jana alitupakia na rafiki yangu tukapata kajari kidogo. Nilianza kuwasimulia askari hao kwa ufupi, wakatazamana tu. Hebu mfanyie msako hapa. Hao madereva taxi wa siku hizi bwana sio wa kuamini kabisa. Askari wa kwenye pikipiki alimwambia vile mwenzake. Aliingia ndani ya gari na kisha kuanza kupekua pekua. Alikutana na simu tofauti tofauti kadhaa, takriban 8, pamoja na vitambulisho na kadi za benki za watu tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume. Hizi simu zote pamoja na kadi za benki za watu tofauti tofauti, wewe za nini? Askari akamuuliza vile yule dereva. Ah, afande, unajua ni za ndugu jamaa alishindwa kabisa kuzungumza, alibaki tu akiwa anagugumia tu. Sema vizuri, hivi vyote wewe vya kazi gani? Afande alimzaba jamaa kofi la uso pale pale. Huyo tuondoke naye huyo, hakuna namna. Lijambazi kabisa hili. Askari ambaye alikuwa amekaa kwenye pikipiki alimwambia vile mwenzake. Mwizi huyo, mwizi huyo. Watu walianza kupiga mayowe wakiwa wanatuzunguka, nia yao ikiwa wapate nafasi ya kumpiga huyo jamaa wamuue kabisa. Maana huku mjini dawa ya mwizi ilikuwa ni kupigwa na kufa tu. Simu ya huyo rafiki yako ni ipi kati ya hizi kijana? Askari akaniuliza vile. Alikuwa ananionyesha zile simu ambazo alikuwa amezichukua kwa yule dereva taxi. Nikatazama tu kwa makini. Ni hapa afande. Nilimwonyesha moja wapo, akanitaka nipige kwa hiyo namba, nikampigia Sari, simu ilianza kuita pale pale. Ndipo sasa nilikabidhiwa ile simu na nikatoa taarifa ya pochi ambayo hii ilikuwa na pesa. Wakasema kwamba watalishughulikia hilo ni wafuate kituo kikuu cha polisi hapo kesho, lakini nikawaomba kwanza nimfikishie muhusika, yani Sari, taarifa. Wakaniruhusu nikaondoka taratibu nikiwa na hema kweli kweli mara baada ya kupata ile simu ya Sari. Safari moja kwa moja mpaka nyumbani nikipanga kesho ndipo sasa nimrudishie simu yake ambayo hii ilikuwa ni simu ya bei kali kweli kweli. Kulikucha mapema sana asubuhi ya leo na niliwahi mapema kuliko wote kufika kazini. Nilifika na kisha kuanza kuwasubiria wengine wote. Duka lilipofunguliwa tukaingia na kuanza kazi kama kawaida. Rehema yule ambaye alichaguliwa na Raul ndiye aliyekuwa anatusimamia kama kawaida, na mara baada ya nusu saa hivi akaja Sari na kutukuta tukiwa tunaendelea na kazi kama kawaida. Akanisalimia na kisha kunipita na alikuwa anaelekea ofisini. Sari, nilimuita vile. Aligeuka na kisha kunitazama kwa sekunde kadhaa bila kusema kitu. Alikuwa anaonekana kwamba ni kama hayuko sawa hivi siku ile. Paulo, vipi? Akaitika vile kinyonge. Samahani, nina ujumbe wako. Ujumbe gani? Akaniuliza vile. Nikaingiza mkono mfukoni na kisha kutoa simu ile. Huu hapa. Nikamwonyesha Sari, alibaki tu ametoa macho. Umeitoa wapi simu yangu jamani Paulo? Alipigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya mimi kumuonyesha simu ile. Ni story ndefu kidogo Sari, nilimjibu vile. Msichana huyo akanikimbilia na kisha kunikumbatia kwa nguvu karibia tuanguke chini pale pale. Nashukuru sana Paulo. Yaani nilikuwa naiwazia sana hii simu. Ina mambo yangu mengi sana ya muhimu jamani. Nakushukuru sana. Akanijibu vile na alikuwa amenikumbatia, na wakati ule ule sasa Raul akaingia akiwa ameongozana na kijana mmoja Muhindi mwenzake ambaye huyo alikuwa ni mgeni kidogo kwangu.
Walipigwa na butwaa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba Sari alikuwa amenikumbatia kweli kweli. Nilishangaa huyu jamaa mgeni alikuwa anakuja na kisha kututenganisha, na kisha akanigeukia mimi na kunipiga ngumi nzito ya shavuni ambayo hii iliniingia kisawasawa. Na wakati ule Lauri yeye alikuwa amesimama tu pembeni anatutazama, na wafanyakazi wengine walikuwa wanaacha shughuli zao na kisha kutuangalia. Mbona unanipiga tena vipi? Nilimuuliza pale nikiwa nimejishika shavuni nikiwa naugulia tu maumivu. Arjun, una kitu gani wewe? Mbona unampiga kaka wa watu bila sababu? Sari alimshangaa kijana huyo ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anamfahamu vizuri tu. Samahani, ni hasira tu Sari, Arjun alijibu vile na alikuwa ananigeukia mimi na kunitazama kana kwamba nilikuwa na ugomvi naye wa siku nyingi tu wakati nilikuwa simjui hata kidogo. Alipogeuka kumtazama Sari naye alishtukia akiwa na zabu kofi zito na Sari la shavuni kama ambavyo alikuwa amenizaba mimi. Arjun alibaki tu ametoa macho na shangaa tu na alikuwa anatazama watu wote ambao hawa walikuwa wanamwangalia pamoja na Rauli kakake na Sari. Sari, unathubutu kumpiga mchumba wako shemeji yangu kofi kwa sababu ya huyu kijana asiyekuwa na nyuma wala mbele? Rauli alimuuliza vile Sari kwa kuamaki kweli kweli. Kama wewe usivyotaka kuingiliwa kwenye maamuzi yako, na mimi sihitaji kabisa kuingiliwa kwenye maamuzi yangu yoyote yale, Sari alimuonya vile kakake Rauli. Sari? Rauli alibaki tu akiwa anamshangaa tu dada yake na mdogo wake huyu ambaye huyu alikuwa ananifuata mimi na kunishika mkono. Pole sana Paulo. Watu wengine ni ukorofi tu umekithiri kutoka kwa babu na baba zao. Naomba unisamehe mimi kwa sababu bila mimi asingekukuta yote haya, aliniambia vile Sari. Sikumjibu kitu, nikamtazama tu na kisha kutikisa kichwa changu nikiwa bado tunasikilizia maumivu ya ngumi ya shavuni. Mnashangaa nini? Kila mtu aendelee na shughuli zake, Rauli aliwaambia vile wafanyakazi wengine ambao hawa walikuwa wameganda tu wanatutazama. Waliondoka haraka haraka na kurudi kwenye shughuli zao, yeye pamoja na mwenzake ambaye huyu niligundua kumbe alikuwa ni shemeji yake, yani mchumba wa Sari, jamaa mmoja mkubwa na mrefu fulani hivi. Nao waliondoka akiwa amejawa na hasira kweli kweli, na alikuwa ananitazama na mimi wakiwa wanaingia kwenye ofisi yao. Nilishusha pumzi ndefu mara baada ya kushuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na kisha sasa nikarejea kwenye majukumu yangu ya kawaida, na Sari alibaki akiwa anatembea tembea tu kuzunguka zunguka. Wakati ule ule sasa waliingia mzee Gandhi pamoja na mama mmoja mtu mzima mnene kiasi wa Kihindi hivi. Mama, Sari alipiga mayowe ya furaha. Ndipo sasa nilipomwona mama yake Sari kwa mara ya kwanza kabisa. Sari binti yangu. Mama huyo aliyekuwa na sinduri usoni, yani alama nyekundu kwenye paji la uso wake, aliachanisha mikono yake na kumpokea binti yake huyo kifuani. Nilikumisi sana mama yangu. I miss you so much. Sari pamoja na mama yake huyo walibusiana mashavuni. Wakati ule ule pia mzee Gandhi alipitiliza moja kwa moja na kuingia ofisini. Wafanyakazi wote wakamsalimia mama huyo wa Kihindi ambaye huyo aliitikia vizuri tu salamu zetu. Akaanza kutembea tembea dukani akiwa anashika hiki na kile na alikuwa anatikisa kichwa akiwa ameongozana tu na binti yake Sari. Pamoja na kwamba alikuwa ni mama mtu mzima kidogo, lakini urembo wake haukujificha kabisa mwanamke huyu. Na ndio hapo sasa ule msemo wa wahenga kutoka Njombe kule wanaosema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka wanapokuwa wa kweli. Urembo wa Sari kumbe ulianzia kwa mama yake kabisa na sasa upo kwa yeye Sari. Kwa kuwa alikuwa ni msichana, basi urembo wake ulionekana kumzidi hata mama yake. Lakini mama huyo naye alikuwa anaonekana kama enzi za usichana wake alikuwa ni mkali kweli kweli, na wangepambanishwa na binti yake huyo, basi yeye mama Sari angemshinda binti yake kwa urembo. Muda ule ule sasa Rauli naye alitoka ofisini kule mara baada babake kuingia, akaja na kisha kumkumbatia mama yake. Walisalimiana na kisha kawaita wote ofisini. Mama pamoja na Sari kwa pamoja wote walitazamana mara baada ya wito huo. Ulikuwa unaonekana sio wito wa kawaida kabisa, ni kama kulikuwa na kikao kimeitishwa kwa mazingira yalivyokuwa. Rauli alionekana kujawa na hasira kweli kweli, maana hakutabasamu hata kidogo. Mama yake na Sari mdogo wake wote waliongozana na kuingia ofisini. Wafanyakazi wenzangu walibaki tu wanatazamana tu, na mimi niliendelea tu na majukumu yangu kama kawaida. Mnashangaa kitu gani? Endeleeni na kazi. Rehema, yule dada ambaye alikuwa amewekwa na Rauli kama msimamizi wetu, alituambia vile. Kila mtu aliguna tu na kuendelea tu na shughuli zake. Zilipita dakika kama 30 hivi, yani zaidi ya nusu saa, kila ambapo nilikuwa napita karibu na mlango wa ofisi nilikuwa nasikia maongezi kama yalikuwa yamepamba moto kweli kweli ofisini baina ya wanafamilia hawa, lakini sauti zilikuwa zinasikika kwa mbali kweli kweli kutokana na ofisi hiyo ilivyokuwa imejengwa kiustadi na kiusalama pia. Lakini nikasikia mpaka majibizano, nikisikia sauti ya Sari kwa mbali. Alikuwa ni kama amekuwa mkali na alikuwa analalamika.
Wakati nilikuwa naendelea tu na shughuli zangu za kupanga panga kompyuta zilizokuwa na kasoro ambazo hizo zilikuwa zimeharibika wakati wa kubebwa ama zilizokuwa zimerejeshwa na wateja sababu ya hitilafu, ndipo mlango wa ofisi ulifunguliwa na kwa mwingine bali alikuwa ni Sali. Paulo, akaniita vile Sari. Na naam Sari, niligeuka kumtazama. Ingia ndani ya ofisini. Kwa nini wewe ingia tu? Akaniambia vile. Niliguda na kusita kwa sekunde kadhaa na kisha ikabidi sasa nimfuate na kuingia naye. Niliwakuta wote walikuwa wamesimama pamoja na huyu kijana Arijoni. Sisi tumesema kwamba tuonyeshe huyo mwanaume ambaye unampenda. Mbona sasa unamleta huyo mfanyakazi mweusi ofisini na anahusika na nini humu? Ama kwenye mazungumzo yetu ametajwa humu? Maana umesema kwamba Arijoni humtaki yeye, tunakulazimisha kuolewa naye. Mimi nimetoka na India mpaka hapa taratibu za harusi zianze, wewe unaanza kubadilika. Mama Sali alimwambia vile binti yake kwa ukali akizungumza kwa rafudhi ya Kihindi hivi. Huyu ndiye mwanaume ambaye mimi nimemchagua na ndiye ambaye nampenda. Sari alizungumza vile kauli ambayo ilinishtua kweli kweli, maana alikuwa amenishika mkono muda ule. Nini? Umechanganyikiwa wewe ama unazungumza kitu gani Sari hapa? Kila mtu alikuwa anashangaa kweli kweli na kumuuliza maswali Sari. Nilibaki nikiwa nimetoa macho mbele ya wanafamilia wale Wahindi. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kauli hiyo ya msichana Sari aliyokuwa ameitamka mbele ya wazazi wake kabisa wawili, baba na mama, na mbele ya kaka yake Rauli na mchumba wake mwenyewe pia Arijoni na mchumba wake mtarajia waliokuwa amechaguliwa Arijoni, kwamba yeye alikuwa hamtaki na mimi ndiye alikuwa ananipenda. Mpumbavu mkubwa wewe. Mama yake alimzaba kofi la uso Sari, akabaki tu amejishika shavuni na huku alikuwa analia na huku alikuwa amejawa hasira kifuani akihema, akashindwa kabisa kuvumilia. Aligeuka na kisha kutoka ofisini humo akiniacha mimi nikiwa nimekosa cha kuzungumza. Nilikuwa njia panda tu, sielewi, naona ndoto kama sio ndoto. Niligeuka na kisha kutaka kutoka pale ofisini. Kijana, subiri hapo hapo, Mzee Gantri alizungumza vile. Nilisimama tu bila kugeuza shingo yangu nyuma. Mzee huyo akanifuata na ndipo sasa nilipogeuka kumtazama nikihisi magoti alikuwa anagongana. Nilikuwa nashindwa kabisa hata kuamua nifanye kitu gani. Na kingine sikuelewa kabisa kauli ya Sari ni kwamba alikuwa amemaanisha ama alikuwa anataka kunitumia tu mimi kama ngao ya kukwepa kuolewa na kijana huyu Arijoni Muhinde mwenzake. Hapo sasa aliniacha njia panda kabisa, maana kwanza hajawahi kabisa kunitamkia kwamba alikuwa ananipenda. Mimi nilikuwa najua kwamba alikuwa ni bosi wangu na rafiki tu, si zaidi ya hapo, na hata mimi sijawahi kabisa kumtongoza. Na kingine ambacho nilikuwa najiuliza, kama alikuwa ananitumia kama ngao tu ya kumkwepa huyu Arijoni, basi ni kwa nini sasa simtafute kijana mwenzake wa Kihindi kama yeye? Ni kwa nini amenitafuta mimi Mtanzania ambaye kwa Wahindi kama wao naonekana kama sio kitu, na sio rahisi kabisa kumkuta kijana wa Kitanzania ameoa msichana wa Kihindi, lakini ni rahisi kuona kwamba Muhindi kamoa Mtanzania. Naam bosi, nilimwitikia vile mzee Gantri, na huko nilikuwa nainamisha uso wangu chini muda ule. Ni kweli anayosema Sari kuhusu wewe kuwa una mahusiano naye? Akaniuliza pale mzee huyu. Nikatulia kimya tu kwa sekunde kadhaa nikiwa natafakari cha kujibu. Nilikuwa natamani kukanusha, lakini nikamuwaza Sari ambaye huyu alikuwa amenitambulisha waziwazi kwamba nikimkana sitakuwa nimemtendea haki kabisa, hata kama itakuwa sio kweli. Si unaulizwa wewe kijana ama? Mama Sari akanikaribia vile. Niligeuka na kisha kuwatazama wote mle ndani nyuso zao, na kisha nikarudisha macho yangu kwa mzee Gantri. Ni kweli mzee, nilijibu tu vile nikiwa najitoa muhanga kwamba liwalo na liwe, lakini sio kumfanya Sari aonekane muongo, msichana mwenye maisha mazuri kwao, lakini alikuwa ni mstaarabu na mkarimu asiyokuwa na makuu pamoja na urembo wake wote, lakini hakuwa na majivuno wala dharau kwa mtu yoyote ule. Nikaona sasa uso wa mzee Gantri unabadilika na kuwa mwekundu, na huku alikuwa anatetemeka tetemeka kwa hasira kweli kweli. Mzee huyo aliinua mkono wake na kunirushia kofi nzito ambalo hili likanifanya nifumbe macho ili kusudi nisilione kofi hilo litakapotua usoni mwangu, maana ilikuwa ni kofi la ghafla tu. Nilikosa nafasi hata kujiandaa kulipangua ama kulizuia. Nikiwa nimefumba macho nikisubiri tu kofi litue usoni mwangu, mara nikaona kimya kabisa halijatua usoni mwangu kama ambapo nilikuwa nawaza mimi. Ikabidi sasa nifumbue macho kujua kulikoni limenikosa kofi hilo, maana hata sikupata nafasi ya kulikwepa. Na ndipo sasa niliposhuhudia mkono wa Sari ulikuwa ameukamata mkono wa babake mzee Gantri ambao huu ulikuwa unataka kutua usoni mwangu. Hauna haja yote ya kumwadhibu huyo baba yangu kwa sababu sio kosa lake. Kosa ni la kwangu mimi, binti yako Sari. Niadhibu mimi badala yake.
Sari alishusha mkono wa babake na kisha kujiweka yeye mbele yangu kama kinga hivi. Sari, mama yake alimshangaa kweli kweli binti yake. Samahani sana mama pamoja na baba, Sari alizungumza vile na kisha kunishika mkono. Tuliondoka ndani ya ofisi hiyo, wote walikuwa wanatuangalia tu. Nilimshangaa sana Sari kwa kitendo hicho ambacho alikuwa anakifanya. Hatukutoka tu ofisini, bali tulitoka mpaka dukani, mpaka nje kabisa. Tunakwenda wapi sasa Sari? Tunakwenda kwako Paulo. Kwangu? Ama hutaki niende kwako? Subiri kwanza Sari. Nilimsimamisha Sari kwanza, tukabaki tunatazamana tu. Samahani sana kwa nilichokifanya bila kukwambia Paulo. Msari, huoni kama nitawapa wakati mgumu sana wazazi wako? Sikuwa na namna yote ile Paulo. Sitaki kuolewa na Arjuni. Na sihitaji kuolewa na mtu yoyote ule, sihitaji. Aliniambia vile Sari, na huku alikuwa ananikumbatia na kuanza kulia. Basi basi nyamaza, nimekuelewa Sari, basi nyamaza. Mimi nataka kuolewa na mwanaume ambaye ninampenda. Sio nishinikizwe tu na wazazi wangu kwamba niolewe na mtu ambaye hata simpendi mimi. Nimeona aliyemtokea dada yangu mkubwa. Alifariki kwa sababu hiyo hiyo ya kuchaguliwa mume na wazazi. Sawa basi twende kwanza nyumbani alafu tutazungumza vizuri. Hapa wasije wakaja wazazi pamoja na ndugu zako wakatuona hapa. Nilimwambia vile na kisha tuliita pikipiki na kupanda. Tuliondoka moja kwa moja kwa pamoja mpaka nyumbani ambapo nilikuwa nimepanga mimi. Tulishuka na kisha kuingia mpaka mlangoni, na muda ule ule sasa kaja mama mwenye nyumba, nikajua tayari habari za kodi ya nyumba zilikuwa zinakuja. Ehe, naona sasa umerudi na mkwe wangu tena eh? Mama mwenye nyumba aliniambia vile na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe. Shikamoo mama, Sari alimsalimia vile. Marahaba, ujambo mkwe wangu? Si jambo. Ehe Paulo, kwa hivyo sasa vipi kuhusu ile pesa yangu ya kodi? Mama mwenye nyumba aliniuliza pale mbele ya Sari. Nikawa najisikia aibu kweli kweli kidogo kwa sababu ya kutokuwa na pesa. Shingapi mama? Sari alimuuliza vile. Sari, acha tu mimi nitalipa. Ni 50,000 tu mwanangu, ni ya miezi miwili tu. Mama mkwe alijibu vile na huku alikuwa anachekacheka mwenyewe na huku alikuwa anamtazama Sari ambavyo alikuwa akifungua pochi yake na kutoa noti 5 nyekundu na kisha kumpatia mama huyo. Hii hapa pesa mama. Asante sana mwanangu. Yaani mkwe ndo wewe, yani nimepata kabisa. Mama mwenye nyumba alijibu vile. Alikuwa anachekacheka mwenyewe na kisha kumwagia sifa kedekede msichana huyo mara baada ya kupewa zile pesa. Mimi niliingia chumbani kwangu tu taratibu, na ndipo Sari naye sasa aliingia na kunikuta nilikuwa nimejinamia tu kitandani. Ni kitu gani nipike Paulo tule? Chochote tu. Hauna haja ya kupika, nitaenda kununua. Nilimjibu vile Sari, na huku nilikuwa nimejinamia chini. Nilikuwa nawaza tu ajira yangu ambayo nilikuwa naitegemea, ambayo hii nilikuwa nimeikosa kwa ajili yake. Na wakati ule ule sasa tukasikia mlango alikuwa anagongwa kwa fujo kweli kweli. Wote tulibaki tukiwa tunatazamana tu. Nani? Sari akaniuliza vile. Sijajua atakuwa ni nani. Karibu, nilijibu vile na kisha kwenda kufungua mlango. Ndipo sasa nilikutana na wanaume takribani 6 wakiwa wamesimama mbele yangu. Wewe ndio Paulo, sio ndo manake? Mmoja wao ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba ndiye kiongozi wao akaniuliza vile. Nyinyi ni akina nani? Mkamateni huyo. Jamaa aliwaamrisha pale wenzake na kisha wakanivamia pale pale. Nyinyi ni akina nani? Sari alikuwa anapiga mayowe mara baada ya kuona kwamba mimi nilikuwa nakamatwa na hawa jamaa. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Penzi la Binti wa Kihindi. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.